E bana, sio mchezo. Hii imeweza kuwa ni kimjadala ambacho kinaletwa na Kajala kwa sababu ni kitendo alichoamua kuweka kwenye Insta story yake. Sasa watu wameweza kudetect kwamba kwa sasa hivi tunajua kwamba penzi la Harmonize na Kajala limeweza kuwa katika nafasi ya marudiano, yani kama ni mechi tayari wamesharudiana na hakuna yale makandokando baina ya Kajala pamoja na Harmonize. Sasa alichowashangaza mashabiki wengi na kuanza kuhoji, yani inaonekana kabisa kwamba ameweza kuposti dalili ambazo tayari alifanya pregnant test na imeonekana kabisa kwamba Kajala ni mjamzito. Swali linakuja, ujauzito huo ni wa nani? Au mwamba anatengenezea mazingira ya kupigwa? Kwa sababu hatuwezi kufahamu na hatuwezi kujua, kwa sababu kilichoweza kuonekana hivi karibuni ndio muonekana Kajala na Harmonize wakiwa tayari wameweza kurudiana, lakini kwa mimba ambayo tayari Kajala amefanya pregnant test na imeonekana kabisa kwamba yuko na mimba. Swali linakuja, mimba hiyo ni ya nani? Na ndio maana wanazengo wakaenda mbali zaidi na kusema isije ikawa Kajala sasa hivi anajipendekeza kwa lengo la kutaka kumsukumizia mtoto wa watu mimba, kwa sababu kitendo cha kuposti kwenye Insta story kimeweza kuleta maswali mengi sana, alafu baada ya muda mfupi akaifuta ile posti, na hapo ndo akazidi kutuchanganya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeweza kutengenezewa swali zito sana, yani inaonekana kabisa Kajala na yeye tayari amefanya pregnant test na tayari ameshika mimba, lakini issue inakuja na swali linakuja, mimba hiyo ni ya nani? Na of course ni kwamba labda ingekuwa ni good reaction kutoka kwa Harmonize, labda Harmonize angeweka reaction kubwa sana, yani kama ingetokea kweli Kajala ana mimba ya Harmonize, manake kwa Harmonize ingekuwa ni big deal na ingekuwa pia ni big funny moment ambayo ni lazima tu mashabiki wangejua na ni lazima angeposti, lakini mpaka imeweza kupokelewa na kuchukuliwa kwa kawaida kwa Harmonize, manake inakuwa inatengeneza maswali mengi sana. Ndio maana mpaka sasa hivi huenda ikawa ni kiki tu ya kuzungumziwa, labda ameamua kujipostia, lakini pia huenda ikawa ni kweli na huenda pia ikawa ni uongo, kwa sababu tunajua kwa asilimia kubwa bwana, wasanii wetu hasa ama celebrity wamekuwa wakitumia muda mwingi sana kutumia sindano ili mradi pia wasinase mimba kimasiara masiara, na kama unavyojua Kajala almost imepita miaka na miaka tokea azaliwe Paula, basi asilimia kubwa hakuna anayemfahamu mdogo wake Paula. Kwa hiyo hili ni lazima litakuwa ni kubwa sana, yani leo hii Paula kwa miaka yote hiyo, basi leo hii ndio amekuja kupatikana mdogo wake, manake ni kama kimchezo fulani kinataka kuchezwa, na kama itakuwa ni kweli labda Kajala amenasa mimba, basi mimba hiyo tuna asilimia kubwa kwamba Harmonize bwana atakuwa amepigwa na itabidi kabisa aweze kufanya DNA test ili mrada aweze kujithibitishia na kuweza kujua kabisa kwamba je, mtoto ni wa kwake ama sio wa kwake, kwa sababu Bongo ina mambo mengi sana. Tena kwa mjanja mwanamama mwanadada Kajala kama kawaida yake, yani huo uwaga unakuwa ni mtego tu, anataka kuweza kumwingiza bwana Konde Music Worldwide. Sema kama nini, tukutane kwenye comment, na hii ndo Hatuboi Media. Usisahau kuweza kusubscribe, lakini pia ku keep in touch na Hatuboi Media.